Mwakatobe? Atakuwa hayupo huyu. Eh, atakuwa hayupo.
Nina paka wangu asiyekula panya, nina paka wangu asiyekula panya, kwetu nina paka wangu asiyekula panya, paka imara asiyekula panya. Ay! Nina paka wangu asiyekula panya, jamani, nina paka wangu asiyekula panya, ndani nina paka wangu asiyekula panya, jamani, nina paka wangu asiyekula panya, paka imara asiyekula panya. La ya paka umlete samaki, eh bwana, unamletea vumba, paka anakula jibwaya mwaya. Mimi paka wangu alipanya, nimemletea kitoweo hichi, nimemletea samaki analiwa. Eh, ukiamua unamgeuza mbele nyuma. Eh, nina paka yangu asiyekula panya. Ha! Ah! Ah! Paka yangu yuko wapi? Ah, ah, ili chezo. Mke wangu. Mke wangu. We mama we. Mama watoto. Ah, anachezea chezo eh. Haiwezekani. Yaani mimi nakuja na samaki, alafu paka wangu simuoni ndani. Na sio kawaida yake. Mke wangu. Mke wangu. Nataka paka wangu. Namfuata huko huko. Namfuata huko huko. Huwezi kawaida ambaye kijinga.
Paka wangu, jamani, paka wangu, paka wangu, paka wangu.
Unanitafuta eh? Unanipanda kichwani, si ndio? Jishikilie. Jishikilie kwenye kona utaanguka. Unanitafuta, si ndio? Unanipanda kichwani. Sawa eh? Unaniona mimi chizi, si ndio? Nataka paka yangu. Paka yangu yuko wapi?
Mbona unanichanganya mume wangu?
Nikuchanganya umekuwa zege bwege. Nataka paka yangu. Umetumwa eh? Na alokutuma namjua. Haiwezekani mimi paka yangu namletea samaki, simuoni ndani. Paka yangu hatokagi nje. Paka yangu yuko wapi?
Mimi nimetoka nyumbani mapema tu na wakati natoka nimemwacha paka ndani. Sasa unavyokuja hapo unaniambia habari kuhusu paka, mimi sikuelewi.
Eh, unaitafuta talaka kwa lazima eh? Unaitafuta talaka kwa lazima. Unaitafuta talaka kwa lazima. Unanitafuta, si ndio? Unanipata kichwani. Nikupe ngazi unipate kichwani. Eh? Unaona mimi chizi, si ndio? Unanipata kichwani. Sasa ngoja. Nakwambiaje? Alochukua paka yangu namfanyia kitu kibaya. Sichezi na kima mimi. Mnaletea mambo ya kijinga hapa. Namfanyia kitu kibaya alochukua paka yangu.
Kafanye chochote unachotaka kufanya. Mimi mwenyewe nimeshachoka sasa hivi. Kila siku sina amani, sina raha. Paka paka, kawa nani ye paka? Nenda kafanye chochote unachotaka kufanya, nenda.
Ah, sasa nakwambiaje? Mimi yule paka yangu nina jambo naye. Na mimi jambo langu nikinuia nimenuia. Litakalomkuta mtu yeyote alichukua paka yangu atajua ajui. Family line, family line. Nalia na Mungu wangu, nalia na Mungu wangu. Family line, family line. Nalia na Mungu wangu. Si mmechukulia paka yangu? Family line, family line. Nalia na Mungu wangu. Family line, family line. Mimi nalia na Mungu wangu. Ah, si mmechukulia paka yangu? Nalia na Mungu wangu. Litakalomkuta mtu aku, mimi simo. Wewe nenda nyumbani mama. Family line. Nenda nyumbani. Family line. Family line. Naenda kumfanyia mtu kitu kibaya. Ah, nenda rudi nyumbani namtafuta paka yangu. Family line. Family line. Ah, ah. Pachambe unanitafuta. Wewe unanitafuta, si ndio? Unaniweza, si ndio? Unanichukulia kawaida, eh? Unanichukulia poa, eh? Unanichukulia poa, eh? Na kupiga vitasa bwege wewe. Na kutoa vibagia sasa hivi unanichukulia poa, eh? Pachambe unanitafuta. Na kupiga mjabu sasa hivi na kutia vitasa na kupiga mbakati jebu laiti. Nataka paka. Wewe paka umenipa. Sawa? Bado nina jambo naye, sijamaliza jambo naye, umemchukua. Na kwa nini umemchukua bila idhini yangu? Unanitafuta, eh? Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Nakutia vitasa sasa hivi, nataka paka yangu.
Nisikize Mwakatobe, usijizime data, usijitoe akili kichwani. Mimi mwenyewe yule paka nina shida naye, afu nimekukabidhi kwa hiari yangu, na wewe nataka umrudishe kwa hiari yako, lakini paka sasa unajifanya kama paka hujui wapi alipo. Maana yake unataka kuniambia ameibiwa.
Si ndo maana yake? Sasa usinichanganye. Na kama ningekuwa na yule paka kwa tabia ambazo unazifanya wewe, yaani mimi sasa hivi ningefanya mwinyu mwinyu.
Usinitishe bwege, na kumudu vizuri, nataka paka yangu. Na kumudu kwa taarifa yako mimi sijazaliwa, mimi nimejambwa ujue. Nataka paka yangu, usilete mambo ya kijinga. Mimi mtu mbaya ujue. Nataka paka yangu Pachambe. Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Na kutoa vibagia sasa hivi, nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Nataka paka yangu. Pachambe unanitafuta. Unanitafuta, si ndio? Unijui. Wewe unijui vizuri. Choko kama mwiko. Unijui vizuri. Ngoja. Ngoja. Ne.
Paka wangu wa thamani, nifananishe na nini? Shunde majirani.
Mke wangu, kikubwa nimekukuta salama. Hayo mengine wala usijali.
Mume wangu, kinachonikosesha furaha ni kuishi bila amani. Kwani huyo paka ana faida gani? Si uachane naye tu.
Unasemaje? Ati kwa nini usiachane na huyo paka? We, kinachofanya ule ushibe, unagundua ni nini? Unagundua ni nini? Tulia nikupashe, hujui chochote. Yule paka ana faida na ana umuhimu kushinda hata wewe. Tena hiyo tabia ya kuniambia niachane na paka, yani utakuwa unanivuruga kichwa changu, unanivuruga, unanivuruga, utakuja kuvunja ndoa yako mke wangu. Itulize akili yako. Wewe tulia tu. Ila kumpata paka ndo maisha yangu yatatulia. Bila paka siwezi kuelewa. Na niko lazima nigombane na yoyote, lakini paka wangu nimpate. Kwa hiyo usinitulize kuhusu hilo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Unachotaka ni amani tu.
Amani itapatikana na utaishi tu vizuri.
Bwana Pachambe, bwana, we udugu wangu, we mwanangu, damu yangu, swaiba. Sawa baba. Mi kila siku ikifika mida ya wanga na kuangalia ndugu yangu unachomoka kama mshale, unapaa. Nikiangalia na huyu mtu anapaa kwa kasi ya 4G. Huyu bwana uko vizuri. Nikasema hata nikufuate ndugu yangu. Bwana, we kipi kinachokuwezesha wewe unapaa? Bwana, unaanga vizuri. Mimi mwenzako juzi bado kidogo anipige mawe pale. Nimenasa. Kila nikitaka kupaa nadondoka, nanasa kama sumaku. Nikasema hata nije unisaidie ndugu yangu.
Nisikilize Mwakatobe, unavyosema uko sahihi. Kweli mimi hakuna jambo lolote la kichawi nikashindwa kulifanya. Nalifanya kwa wakati na linatimia. Ila mimi nina kiumbe ambacho ndo kinanisaidia.
We, kiumbe? Kiumbe gani?
Na paka, sio binadamu.
Unapaka? Wewe umeendelea. We Pachambe mtundu wewe. We mtundu sana wewe bwana. Uko nyuma ukuwa hivyo, utundu wako umeongezeka. We mtundu kweli kweli. Una utundu mkubwa kweli wewe. Hadi paka unaye. Kwa masuala ya ushirikina wewe fundi. We mtundu bwana. Utundu wako mpana bwana, umepanuka uwezo kiupeo, kiupana kabisa, kimawazo. Unapaka. Umenishinda tabia. Umenishinda tabia.
Nisikilize. Mimi uwezo wa kukusaidia ninao. Na nina uwezo wa kukupa huyu paka. Akaenda akakusaidia shida zako zote paka zikamalizika. Ila kitu hiki kimoja, muda ambaye mimi nitakuwa namhitaji, inatakiwa umrudishe na utoe mwenyewe idhini yako. Hatakiwi kuibiwa. Kwa hata mimi kama namhitaji ukunipa ni ngumu kumpata. Ila sasa cha kufanya, ninapomfuata paka wangu ili na mimi mambo yangu yaende, inatakiwa umrudishie huyo paka.
Jamani, basi mimi namtaka wewe paka bana nisaidie. Mimi nishazoea kupana ungo, unapaka kwenye flampeni, unaondoka zako. Kumbe kuna paka jamani. Nisaidie bwana Pachambe bwana, wewe ndugu wangu ujue.
Na kama mtu akimuiba, ukitaka kutia nia yoyote mbaya ile, ili mradi imfike, lazima imfike kwa wakati.
Paka mheshimu, aheshimiwe ili aweze kukutimizia malengo yako yote. Kwa sasa hivi Mwakatobe mke wangu yuko ndani. Nikisema nimtoe, akiona atanioji maswali mengi, kwangu atakuwa magumu. Ila nitakuletea mimi mwenyewe nyumbani kwako. Ila ili jambo liwe siri yangu na siri yako. Mkeo asijue, mke wangu asijue. Nadhani umenielewa ndugu yangu.
Sawa bwana.
Nitakuja naye kwako.
Fanya hivyo.
Sawa.
Fanya hivyo ndugu wangu.
Haina shida.
Namtaka wewe bwana, tusaidiane bwana. Wewe nisaidie nikusaidie.
Nakupa baba.
Ukishindwa sana ukajisaidia hata uwani. Nisaidie bwana. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Udugu wangu, damu yangu. Bwana nisaidie bwana. Namtaka wewe paka. Na mimi nina paka kidogo. Sawa Swaiba, namtaka.
Haina shida.
Damu yangu. Nisaidie. Sawa, nakutegemea. Udugu kusaidiana bwana.
Shemeji yupo?
Hayupo.
Una uhakika?
Ndio hayupo.
Hayupo.
Mbona nasikia milio ya ajabu?
Ule mzigo nimekuletea.
We, umemleta? Yani wewe ndio udugu wangu, unapambamba kwenye jambo langu. We udugu wangu, udugu kupana bwana, umemleta?
Nisikilize. Huyu hataki kelele. Kelele zinampoteza. Shika huyu.
Ada ukaa kimya tu. We udugu wangu baba.
Sasa nisikilize. Nikitaka nipe
Nini?
paka wangu.
Ah, kumbe paka. Sawa. Sawa, paka nitakupa. Dunia imeharibika.
Kwa heri.
Haya, mimi paka nitakupa baba. Sawa.
Sawa.
Una baya baba. Una baya. Wewe ndugu wangu.
Paka wangu wa thamani nifananishe na nini? Shonde majirani, sitaki shida na ninyi. Atafanye kosa gani? Bora mniambie, kuliko kumwingia mwilini, tazisha vita na mie.
Kiriku ni mdogo, ana moyo wa dhahabu. Kiriku, Kiriku ni mdogo, lakini mwerevu. Ah, bwana Pashambe. Vipi kiongozi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Ah, sawa.
Unatafuta nini?
Natafuta nani? Natafuta kidudedude nikae hivi maana na mazungumzo ya muhimu sana na wewe.
Kwa kuwa umekuja ghafla, huwezi kukaa. Sema kilichokuleta.
Ah, sawa, hiyo nayo nzuri hiyo. Ila ujio wangu mimi hapa kuna taarifa nataka nikupe kuhusiana na wewe. Nimekaa, nimewaza, nimechunguza, nimegundua anayekufanyia hizi mambo ni Kindanda. Yaani Kindanda ndo anatoa taarifa zako, anakuwa anazisambaza za ovyo ovyo. Ikiwemo taarifa ya kwamba wewe ni mchawi. Ikiwemo taarifa ya kwamba wewe sasa hivi unaishi kama bwegebwege, yani huna akili, yani zumbukuku. Sasa nimekaa nikaona kwa nini huyu Kindanda anakuwa na tabia hizi za kijinga? Kwa nini huyu Kindanda anakuwa na tabia ambazo hizi za kimama? Nikakaa nikaona urafiki wa kweli ni wa kuambiana ukweli. Bwana Pashambe, Kindanda ndo anakusambazia wewe sifa mbaya. Hicho ndo kilichonileta. Na baada ya kukimaliza, mimi nafikiri nina kila sababu za kuondoka sasa.
Umemaliza?
Mimi langu lilikuwa hilo tu. Na baada ya kulifikisha hapa, acha mimi nikaendelee na shughuli zangu. Ila kuwa makini, Kindanda sio mtu mzuri kwako.
Shedafa.
Wakulungwa, wakulu, kuna jambo hapa nawaita wakulu. Kuna mtu kaniibia paka wangu wakulu, naomba mnisaidie. Kama inavyosemekana, mtu aloiba paka nikinuia lolote linamkuta. Kaiba paka bila idhini yangu huyu mtu wakulu, naomba mnisaidie, limkute lolote baya, mtoeni hata kishipa wakulungwa, wazee wangu wasuma, amna mbambamba wakulu, nisaidieni. Kuna mtu ananitafuta kaiba paka wangu wakulu, naomba mnisaidie. Wakulu, nawaomba mizimu, limkute baya la kumkuta, ubaya ubwela. Wao sio wanajifanya wameniibia paka wangu, anayejua huku na mimi najua huku.
Wakulu, fanyeni jambo, fanyeni jambo wakulu, mtoeni hata kishipa hangaike nacho. Wakulungwa, nawategemea, hamjawahi kuniangusha wakulungwa, hamna mbambamba wakulu, nawategemea. Fanyeni kazi wakulu, fanyeni kazi.
Njoo. Nimekwambia njoo. Njoo. Nikwambie kitu. Uje katika watu wanafiki na wewe mnafiki.
Astaghfirullah. Mimi
Wewe
tena nimekuwa mnafiki?
kabisa.
Haya, unafiki wangu mimi ni upi?
Unaweza ukaenda.
Basi sawa, haina shida. Mimi niseme asante sana, nashukuru. Mungu akubariki.
Shedafa, nisikilize. Unafiki ambao unauleta kwangu na wewe unao. Sasa unaona sura yangu ilivyokuwa mbaya? Shedafa, mimi nalo mbaya, mimi katili, ila tu hujanisoma. Alafu ukiendelea kuniletea unafiki, sije nikafanya. Unaweza ukaenda.
Paka wangu, jamani, paka wangu, paka wangu, paka wangu.
Ndanda wanalana. Niambie ndugu yangu.
Kama ndugu yangu.
Naona kiatu kinalia hivi.
Bwana, mguu kweli unatoka na niko na safari kidogo, nataka nielekee kwa bwana Pashambi.
Aha. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa nina mazungumzo na wewe. Na mazungumzo yangu ni ya muhimu kweli kweli. Sasa sijui nitapata muda wako.
Sawa. Lakini nahisi mazungumzo yako sio makubwa sana kama mazungumzo yangu. Umeona eh? Sasa bwana Shedafa, unajua ndugu yangu bwana eh? Na nisipokuambia hili pengine nitakuwa labda siendi vizuri. Umeona eh? Sasa kama unavyofahamu hapa mtaani kidogo kuna jambo limekuwa liko moto kidogo kuhusu bwana Pashambi na Mwakatobe.
Kuhusu paka najua.
Kuhusu paka. Safi safi, kumbe unanielewa. Sasa juzi Pashambi akatangaza bwana yeyote ambaye atampata yule paka na atampelekea kwake, basi atampelekea zawadi no no. Umeona eh? Kama unavyojua ndugu yako sina baya, kindanda mwenye laana. Nikatoka hapa mguu kwa mguu mpaka kwa Mwakatobe. Nikamwiba yule paka. Na hivi nazungumza na wewe yuko ndani.
Wacha bwana. Asije akawa ndo anaondoka huyo.
Atakuwa ni yeye kwa sababu nimemtia kwenye kiroba alafu sijamfunga vizuri. Ngoja nimcheki.
Cheki.
Ngoja nimcheki.
Angalia bwana hela hii.
Unaashwa, una hamu ya kukunwa.